Kiswahili.
If all of us will be hearing the Swahili language, it will have been easy for me.
Basi kwa ajili yenu tutaendelea kuwa na mkalimani.
So for the sake of you, we're going to have the translator.
Lakini pia kuna watu wanatufuatilia kwenye mtandao
But it's also, we have a people that are referring us online.
ambao na wao hawasikii vizuri Kiswahili,
And some of them do not hear the language called the Swahili.
kwa na wao tutawafuata kwenye Kiingereza chao.
And they will follow them on their own language, English.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi jana hatukupata nafasi jioni ile jana?
How many of us were not here yesterday?
Okay, wangapi jana tulikuwepo?
How many of us were here? Amen.
Amen. Wangapi jana na leo hawapo?
Oh, how many that are not here yesterday and today?
Kwa sababu kuna watu hawajanyosha kokote.
There are some people that I didn't see them raising their hand.
Yaani hawajanyosha jana, hawajanyosha leo.
They didn't raise their hand when I say who came yesterday, even who are here today.
Kwa hiyo nafikiri kote kote hawapo.
So it means that on both days they are not there.
Lakini pia na sisi tuwashukuru kwamba wapo, ingawa kote kote hawapo, lakini tunawashukuru kwamba tunawaona.
But we still thanking them that even they said that they're not here yesterday and they are here today.
Wametusaidia kuongeza idadi.
But they make us grow the number.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana tulikuwa
Yesterday we were talking about,
tunazungumza utangulizi wa masomo nitakayofundisha.
it was just the beginning or the startup of what we're going to be learning today.
Kwa mwaka wote huu
For the whole entire year,
nafundisha masomo tofauti tofauti,
I'm teaching different lessons.
lakini yote yanalenga kitu kimoja.
But all of them, they targeting one thing.
Nimekuwa nikifundisha
I was teaching
falsafa na saikolojia ya kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu.
how to live with the being called man.
Kwa sababu niliwaambia
Because I told you,
moja ya assignment Mungu aliyotupa
one of the assignments God gave us
ni kuishi na huyo jirani yako.
is to live with your neighbor.
Na niliwaambia katika viumbe vigumu kuishi navyo
And I told you that the hard creature to live with
ni kiumbe kinaitwa binadamu.
is the creature that called mankind.
Katika viumbe vyote alivyoviumba Mungu,
Among all the creatures God has created,
viumbe vingine unaweza ukaishi navyo miaka na miaka bila stress.
some other creatures you can live with them with no stress. I was asking myself,
Hasa hapa Marekani na Ulaya,
here in America or in Europe,
watu wamechagua sasa hivi kuishi na mbwa na paka na vitu vingine.
people have decided to live with the pets like a cat or dogs and other stuff.
Msichana mmoja nilimuuliza maswali.
I asked the one girl,
Nikamuuliza, wewe binti wa kizungu, kwa nini unapenda kuwa close na mbwa kuliko na watu?
I asked her, why you want to live close, very close to the dog, not to live with the people?
Akaniambia, Pastor, ukitaka kuwa na stress uwe close na watu.
And she told me that if you want to have a stress, is go ahead and live with the people.
Akasema, lakini tangu niwe rafiki na huyu mbwa hanipagi shida.
But she said that since I lived with this dog, I never have no stress.
Kwa hiyo nazunguka naye, nazurura naye, sina stress kabisa.
And she said that I walk around and never have no stress.
Unajua alienda mbali zaidi.
And you know the bad thing,
Alienda mbali kwa kusema hata mshahara wake au pesa zake ameandikisha mbwa, kama yeye atakufa mbwa achukue nafasi.
and she went further ahead and they told me that she had listed a dog that As a beneficial.
Sasa
When she died, then the dog will be using the money.
nikamwambia ina maana huna ndugu wa binadamu mpaka urithi wako umwandikishe mbwa.
And I asked her, you don't have any siblings to the point that you list your dog to take your heritage?
Lakini ukiwaza haraka haraka
But when you start fast,
unaweza ukafikiri huyu binti ni kichaa.
you might think that girl is cuckoo.
Lakini ukirudi kwenye uhalisia,
But when you go and find the truth,
kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu,
to live with the being called mankind,
kuna hitaji Mungu akupe neema.
you have to have the grace from God.
Ndio maana ukisoma Wagalatia,
But that's why when you read the book of Galatians,
jana tulikuwa tumesoma Matendo ya Mitume 3 ambayo nitaifafanua.
yesterday we read the book of Acts of Apostles, chapter 3, that I'm going to be defining today.
Lakini nataka niongezee tu, ukisoma Wagalatia
I'm going to add this as we read the book of Galatians,
mlango ule wa 6, ukisoma ile mstari wa 9 na wa 10,
chapter 6, and read the verse 9 and 10.
wengi wao mnaijua hiyo mistari
I know some of you already know those verses.
kwa sababu amesema mambo makubwa mawili.
He mentioned two main things.
Anasema tena tusichoke katika kutenda mema.
Do not get tired of doing good things.
Anasema kwa sababu tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Because we will harvest if we don't lose hope.
Lakini ukiangalia kwenye hiyo mistari,
When you look into these verses,
maneno mazito ni mawili.
the main thing that he talks about is two things.
Kwanza ametuambia tusichoke,
He says, do not get tired or lose hope.
alafu pili anasema tutavuna tusipozimia.
That we will harvest if we don't faint.
Maana yake kuna kuchoka na kuzimia.
There is getting tired and the fainting.
Lakini tuulizane swali,
And we're going to ask ourselves the question.
hivi unaweza ukachoka bila wachoshaji?
Can you get tired with the people making you tired?
Unaweza ukazimia bila watu kukuzimisha?
Can you faint if there is nothing to make you faint?
Maana yake kama kuna kuchoka,
Because if there is a getting tired,
maana yake wako wachoshaji.
then there is something that makes you tired.
Kama kuna kuzimia,
If there is a fainting,
wapo wasababishaji wa wewe kuzimia.
there is somebody causing you to faint.
Ndio maana ukisoma maandiko sehemu nyingine anasema,
That's why those who read the scriptures say,
Biblia inasema tukifika huko mbinguni tutafutwa machozi.
that's why it says when we get to heaven, our tears will be wiped off.
Lakini umewahi kujiuliza swali
And I have asked myself,
kwamba kama tutafutwa machozi tuliolizwa na nani?
if our tears will be wiped off, who made us to cry?
Watakao kufanya ulie machozi ni nani?
Who are making you cry?
Ni huyo jirani yako.
It's your neighbor.
Hebu mwangalie jirani yako uliyekaa naye karibu.
Look at your neighbor that is sitting together.
Mwambie niko hapa kujifunza kwa ajili yako.
I am here to learn about you.
Mwambie kazi nzito nilionayo ni ya kuishi na wewe.
The hard work that I have is to live with you.
Mwambie kama nitavikwa taji ni kwa sababu nimefaulu kuishi na wewe.
If I will have the crown, it's because I have made it through living with you.
Hebu muombe, mwambie nisaidie mwenzio, nataka kwenda mbinguni.
Ask your neighbor, ask your neighbor, ask, help me so I can make it to heaven, please.
Kwa sababu watakao kurudisha mbinguni sio mwingine.
Because the one who will make you miss the heaven is not somebody else.
Unajua kuna wakati tunamsema sana shetani.
Sometimes we'll be speaking about Satan.
Lakini nataka nikuambie kazi ya shetani iliisha pale msalabani.
But I want to tell you that the work of the devil has done on the cross.
Maana Yesu alisema imekwisha.
Because Jesus said it's all over.
Sasa kama Yesu alisema imekwisha,
If Jesus said that it's all over,
iliyobaki ni ipi?
so what is remaining?
Ni ya jirani yako.
It's your neighbor.
Ndio maana nilikuwa nawaambia watu huko, nilikuwa nahubiri.
That's why I was telling people where I was preaching.
Maana thimu yetu hapa tunasema kweli lazima ihubiriwe.
Because now we say that the truth has to be preached.
Maana nasema tukiijua kweli itatuweka huru.
Because if we know the truth, the truth will make us free.
Sasa mgoja nikwambie ukweli ambao inawezekana ulikuwa hujui.
Let me tell you the truth that you have never heard before.
Nimewaambia watu wengi kwamba tunapoweka semina na mikutano,
I have told many people, when we get into the seminars and the conferences,
tunapoalika wageni kutoka mbali,
and we invite friends and the relatives from far,
tunapohubiri namna hii,
and when we are preaching like this,
wewe akili yako yote inajua kwamba tunakuandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni.
your mind is telling you that we are preparing for God.
Ya na Mungu wako.
Truly, we want you to meet God at the end.
Lakini cha pili ambacho ndio faida yetu hasa,
And the second thing that is beneficial to us,
tunaamini tukikufundisha alafu neno la Mungu likakubadilisha ukaishi maisha matakatifu,
we believe that if we teach you and the word of God change you and they live the righteous life,
utakuwa umetupunguzia sisi mzigo wa kuishi na wewe.
it will be a very small burden to us.
Kwa sababu kama maisha yako hayatabadilika,
Because if your life don't change,
wanaoteseka sio malaika, ni sisi.
those who are suffering are not the angels, it's us.
Ndio maana nilikuwa nauliza swali moja ambalo nilikuwa nahubiri huko.
Because the badness of these people will not be in heaven.
Yaani kule mbinguni kwanza hajakwenda,
In heaven, he has never been in heaven.
kwa sababu ofisi ya Mungu inaingiliwa kwa imani,
Because the office of God to go through there is by faith.
na huyu alikuwa hana imani ya kuweza kwenda mbinguni.
And he doesn't have the faith to go to heaven.
Kwa hiyo kama ni usumbufu alisisi,
Because of the problem he have made to us, he did it to us.
kama ni kuumiza mioyo aliumiza mioyo yetu sisi.
If he had caused the pain in our heart, it was us.
Sasa kama naamua kuokoka
Because if he decided to receive God,
hivi, wanaopaswa kushangilia ni nani?
so who are supposed to be rejoicing?
Washangilie mbinguni au sisi ambao walikuwa wanatusumbua?
It's supposed to be us to rejoice, or the angels in heaven, or the heaven.
No, mbinguni wanatusapoti tu,
The heaven are supporting us.
lakini wanaopaswa kushangilia ni sisi,
The one who are supposed to rejoice is us.
kwa sababu aliyekuwa anatusumbua neno limemnyosha.
Because the one who was causing the problem in the word of God is making his, the one who were living with him is us.
Maana wana waliokuwa wanateseka naye ni sisi. Unajua wengine bado hawanielewi,
Some of you don't understand me.
kwa sababu pia wengi sio wote wanaofuatilia mahubiri mtandaoni.
Because it's not all of you that have been listening to my preaching.
Ndio maana kuna pointi nazirudia ili watu wote ziwafikie.
Because there are some points that I always go over and over so we reach to people.
Maana yangu ni hii.
My point is this.
Labda nianze kutoa mfano kwa mama.
I'm going to give the example on women or mothers.
Hivi mama uliyeko hapa
So all women who are here, that you have been saved,
ambaye umeokoka, unaishi maisha matakatifu,
that you are living a righteous life,
lakini unakaa na mwanaume haeleweki,
and that you're living with the man that you can't understand him at all, that he is not, you don't trust in him.
ambaye sio mwaminifu, wewe unamwamini kama husband,
You believe that he is a husband,
hatukitumika unachukua salari yako zinaingia kwenye akaunti ya familia.
and when you work, you bring all the money in the account of the family.
Umemwamini kwamba ni mume wangu, tunaaminiana.
And they just believe that this is my husband and we virtual.
Unatumika usiku na mchana, pesa zinaingia kwenye akaunti ya familia.
And you work day and night and the money comes into the account.
Alafu kumbe huyo mume wako
But on the other side, your husband,
ambaye ndio kama controller mkubwa wa hiyo akaunti,
and he is the controller of the account,
anachukua hizo pesa anapeana kwa wanawake wengine.
and he's taking that money from the family and give it to the other women.
Yaani kuna wanawake aliwacha Burundi na Kongo bado anawatumia hela.
And there are women he left Burundi or Tanzania or Congo that he's giving the money to.
Anawajengea majengo, anawasomeshea watoto wao.
And he's building houses for them and paying the school fees for them.
Na hao ni wanawake wa pembeni.
And those are the side women.
Kuna wakati anakuaga huku Marekani kwamba nina msiba au kunikaone nyumbani, kumbe nafuata wake zake.
And there are sometimes he say, bye, I'm going to Africa, but he follow his and he tell you that I'm going to the funeral.
Unakuja kuangalia kwenye akaunti pesa zilishatoka.
And when you go to the account, you find that there is no more money.
Unaangalia matumizi ya hizo hela kwenye familia huoni.
And you look behind and see the statement, what is it, oh, you have used the money for, and they don't see.
Anahudumia wanawake wengine malaya anaotembea nao huko.
And he's sending the money to the prostitute back in Africa.
Wewe unakesha kwa kazi,
You work day and night,
unakosa usingizi, alafu pesa unazotafuta anawapa wanawake wenzako,
and you don't sleep. And the money that you work for, he give it to the other women.
alafu wewe huna habari.
And you don't have any information.
Alafu ghafla unakuja kujua
And suddenly you come to know that your husband is a prostitute.
kwamba mume wako ni malaya. Moyo wako unaumia sana jinsi ulivyotumika, kumbe unawatumikia wengine.
And your heart get broken. Looking the way you have been working,
Ulifika naamua kukutana na neno.
and suddenly you see your husband receive the word.
Anahubiriwa na injili za kina Mgogo, alafu anaamua kuokoka.
He get it preached. And he decided to receive God.
Anakwambia mke wangu, sasa nimeacha wote ule uovu,
And he tells you that I'm going to leave my wickedness behind.
sasa nitarudi nyumbani.
So I'm coming back home.
Mishahara yote, salari zote tutatumia sisi.
And he said that now we'll be using our money in the house.
Wale wanawake wote ninawadiriti,
And he said, all these women, I'm leaving them behind.
ninabaki na wewe kuanzia leo.
I'm going to remain with you now, from now.
Hivi hapo wa kushangilia ni malaika au ni wewe?
Let me ask you, who's supposed to be rejoicing, angel or you?
Nani anapaswa kushangilia wokovu?
Who?
Inepo sijui na nini, wote ni uumbaji wa Mungu.
So when you see them or do not look your body or children, the one has a different head, they all the same.
Lakini kumbe mama ameleta material tofauti pale nyumbani.
But in the other hand, the woman brought something else from outside.
Na wamama wakijua huyu mtoto sio wa huyu baba,
But when the women know that this child is not for this man that I'm living with,
ndio anamng'ang'aniza sana mume wake, umefanana naye, umefanana naye.
they will tell you that you are looking exactly to this kid.
Unajiuliza, nimefanana naye? Unajaribu kuangalia kwenye kioo,
And then when she said that you'll be looking yourself in the mirror and look at the child,
unasema anyway, kazi ya Mungu haina makosa.
and they said the work of God had no mistake at all.
Lakini wamama wanajua siri,
But women know the secret.
na ndio maana kuna dhambi ambazo wamama hawawezi kutubu mbele ya kanisa.
And that's why there are some sins that the women don't confess in front of the church.
Wanatubu wakiwa chumbani.
They will confess that kind of sin when they are in their room.
Anasubiri mume wake ameenda shift kazini,
They wait until the husband has went to work,
ndo anapiga magoti kwamba baba, hii dhambi siwezi kumwambia mtu yeyote.
and they will kneel down and they confess. And as they said, I can't confess this sin to anybody.
Nikimwambia mume wangu ndoa inaishia hapa.
Because I know if I tell my husband, they will know the marriage will be done.
Nikitubu kanisani kila mmoja ataniona shetani na nusu.
If I confess this in front of the church, everybody will see that I'm a prostitute.
Kwa hiyo anamwambia tu Bwana Yesu nisamee hapa nilipo.
And they will say that, Lord, forgive me as I am here.
Utu tutoto tuwili sio twa baba mwenye nyumba.
Here I am. I know these two kids are not for my husband that I live with.
Wamama mlioolewa,
Women who are married.
wale watoto wote ni wa mume wako kweli?
Can you confess that all the kids you have are for your husband?
Na wanaume wachache mlioko hapa,
And some of the men who are here.
msiende kuchunguza watoto wenu.
Don't go have the kids tested.
Uumbaji wa Mungu unaendelea.
Because the God is still creating.
Bado Mungu anaendeleza creation yake.
But still God is making creatures.
Amen.
Amen.
Sasa usikie ako kamama kasumbufu,
Listen to this woman who are quarrel.
akamama ambako sio kaaminifu,
The woman who that is not trustable.
ambako kanatumia pesa za familia kwa wanaume wengine,
That she's using the money that from the family to other men.
alafu ghafla kanakutana na Yesu.
And the one day she received God.
Neno linakagusa, linakabadilisha,
And then she received Jesus and the word changed her.
kanazaliwa mara ya pili.
And she's born now again.
Hivi wakushangilia hapo ni Gabrieli au ni wewe mwanaume?
So, who is there to rejoice? You or your angels?
Kwa sababu haka kamama kamerudishwa nyumbani,
Because now the Have come back home.
Mungu amekabadilisha sasa, kamekuwa kama ka Yesu.
God has changed her and as that she belongs to him.
Hata zile tabia nilizozisema jana,
Among those characters I said yesterday,
zile za kuwa na mdomo kama polisi wa Marekani,
that to have the mouth that speaks a lot,
yani sasa kanajikunja, kanaanza kuwa na adabu.
that she comes now, she's very quiet.
Lazima mwanaume utafurahi.
You have to rejoice as a man.
Kwa hiyo naomba muelewe tunachokimaanisha.
I want you to understand what I mean.
Tunapohubiri na kufundisha, hatukuandai tu kwa safari ya kwenda mbinguni,
When we are preaching and teaching like this, we're not preparing just to go to heaven.
lakini tunakuandaa pia kuishi vizuri na zionyeshi Ukristo hata kidogo.
Their characters don't show that they are Christians,
Tabia zao haziaksi neno la Mungu, hazionyeshi neno la Mungu, hazireflect neno la Mungu ndani yao.
because their characters don't reflect the word of God.
Wanaishi maisha ya ajabu.
They live the bad life.
Na nataka nikwambie, hakuna kitu kinauzi,
I want to tell you. Amen.
hakuna kitu ambacho kina confuse
It is no thing that confuses.
kama kuishi na mtu ambaye kanisani anaenda
To live with the person who go to church
lakini nyumbani anaishi maisha ya hovyo.
and then at home they live a bad life.
Unajua bora ujue na kaa na mpagani,
It's better. It's better to know that I'm living with the pagan.
na tunajua tabia za wapagani.
And then we know the characters of the pagan.
Kwa akifanya vitu vya kipagani unajua kabisa huyu ni mpagani, hamjui Yesu.
So when he does the things of the pagans do, you will know that I live with the pagan. He doesn't know Jesus.
Kuliko kuwa na mtu kanisani anaimba nyimbo za kuabudu, analembwa na macho juu namna hii,
Not to live with the person in the church, and they will be singing the praise and the worship like they do.
anaomba na kanyaga na sakafu ya kanisa,
They will cry and they will pray and they will do everything.
ananena na kwa lugha ya uongo kabisa ambayo sio ya Roho.
They even pray in the tongues, the tongues are wrong.
Unaiona kabisa hii lugha sio ya Roho Mtakatifu.
And you will notice this is not the language of the Holy Spirit.
Hii lugha ni ameicreate yeye mwenyewe.
It's a language, the language that he created himself.
Hii lugha haijatoka mbinguni, ni lugha kutoka Mobile.
This is not a language from heaven, from devil.
Ni lugha made in Alabama.
Amen.
Kwa sababu kama ingekuwa ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatakasa maisha ya watu.
If it was the language from the Holy Spirit, the Holy Spirit will sanctify the life of people.
Roho Mtakatifu anawafanya watu waishi maisha matakatifu.
The Holy Spirit will make people to live the righteous life.
Sasa huyu ni maraya, alafu ana speak tongues.
And this is the prostitute by speaking tongues.
Huyu sio mwaminifu, alafu anaomba maombi na kanyaga shetani, na kanyaga shetani.
This is not trustable passport, but they stepping on a Satan.
Shetani mwenyewe anasema hey, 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 usinikanyage.
And the Satan will say, no, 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 wait, hold on.
Anasema endelea kukanyaga, mimi utanikuta nyumbani.
Continue stepping on me, but you will find me at home.
Maana kule nyumbani sikanyagwi, sisumbuliwi.
But I know at home, nobody bothers me.
Inauzi.
It's very bad. It's painful.
Yaani kukaa na mtu ambaye anakiri Yesu alafu maisha yake ya hovyo.
To live with the person that who confess God, but they live a bad life.
Niliwahi kuhubiri mahubiri fulani, wale mnaofuatilia mtandaoni.
I once I preached it online, those who listen to me,
Nikasema wewe unayesema umempokea Yesu,
those who have received Christ,
umempokea Yesu wa aina gani?
what kind of Jesus you have received?
Kwa sababu kwenye Biblia we have three Jesus
Because katika Biblia tuko na Yesu watatu.
in the Bible.
Katika Biblia.
Kuna Yesu Yusto alikuwa mpendwa,
There is Jesus, Justin.
alikuwa mpendwa, lakini kuna Bali Yesu alikuwa mganga wa kienyeji.
Amen. There is a Bar Jesus.
Lakini kuna Yesu Kristo wa Nazareti.
And there is a Jesus of Nazareth.
Lakini hata kwenye ulimwengu wa sasa
But even today, in the world of today, even the Jesuses are so many.
akina Jesus ni wengi. Wale mnaoangalia mipira, kuna Jesus wa Arsenal,
When you look on the football or soccer, there's a, in the same, amen, you will see on the soccer field.
kuna maJesus wengine tu wako huko. Sasa umempokea Yesu yupi?
So which Jesus have you received?
Yesu wa Arsenal?
You have received the Jesus of Arsenal?
Ndio maana siku za mechi huji kwenye ibada.
Amen.
Umempokea Yesu yupi?
Which Jesus have you received?
Maana wako watu wamepokea Jesus wa Arsenal, timu yake ikifungwa Uingereza haongei na mke wake huku ndani.
Those who have received the Jesus of Arsenal, when their team fail, they don't eat.
Yaani timu inafungwa Uingereza anashindwa kula hapa.
So their team don't make the fail in England, and they don't eat here.
Timu zinafungwa Afrika, amenuna hapa na karibia kugonga magari ya watu.
When their team fail in Africa, they don't speak at all.
Unajua ushabiki mwingine ni mapepo kabisa.
You know, to be a spectacular is a devil.
Yaani timu iliyofungwa
So you think that the team that failed,
wanapanda basi wanaenda hotelini kula kuku.
so when they fail, they will go back in the hotel and they eat.
Wewe shabiki uliyekuwa unaangalia kwenye TV
So you are a spectacular.
unalala na njaa, kama sio pepo ni nini?
You watch it on the TV, and then you speak, you spend all night without food.
Yaani mpaka mke wako anakusemesha.
So if there is not a devil, what is this? Your wife is trying to talk to you,
Elewa neno kusemesha.
and then you don't want to talk.
Unasema kichwa changu leo hakiko sawa.
And then you say, I feel my head is very bad.
Yaani mimi nakosa haki zangu kwa sababu ya Manchester.
And then you see the woman in the house, they don't get it because of the football that was it.
Mimi nikose haki zangu kwa sababu ya Chelsea.
And then
Unaishi na Jesus wa Arsenal.
it means you live with the Jesus of Arsenal.
Na wako wengine wamekaa kishirikina shirikina tu
There are some living like in the way of witches craft because they received the Jesus called barriers.
kwa sababu wamempokea bali Yesu. Lakini kama unaishi na Yesu Kristo wa Nazareti,
But since you live with the Jesus of Nazareth, the Jesus of Nazareth,
yule Yesu Kristo wa Nazareti akikutana na mtu maisha yake yana change.
when he gets with somebody, the life will change.
Akikutana na mtu maisha yake yanabadilika.
When he meets with somebody, the life will change.
Maisha yake yanakuwa mapya.
The life will be new.
Sasa mwenzetu ndio tunauliza swali, umempokea Yesu wa aina gani?
And that's why, my friend, I ask you a question. Which Jesus have you received?
Yesu yupi unayeishi naye?
Which Jesus you living with?
Kwa sababu hata wanafunzi wa Yohana walimuuliza Yesu,
Because of the disciples of John asked Jesus,
wakasema, wewe ndiye yule ajaye au tumtarajie mwingine?
are you the one who is coming, or do we expect somebody else?
Yesu hakuambia mimi ndiye,
Jesus didn't tell him, I am.
aliwaambia kazi.
He told him the work that's being done.
Akawaambia mwenendeni mkamwambie Yohana,
And then he told him, go tell John.
vipofu wanaona, viziwi wanasikia, masikini wanahubiriwa habari njema.
The blinds are see the sight. The deaf are here. Amen.
Mkimwambia kazi
When you tell him the work, he will know who I am.
atajua mimi ni yeye. Wale wanafunzi wakasema hatujamuelewa vizuri Yesu,
And the disciples was, we don't understand what he's talking
kwamba ni yeye au sio yeye.
about. Is he or is not?
Lakini wakajiuliza swali aliyetutuma nalo ni nani? Si ni Yohana?
Who sent us is John.
Kwa hiyo kama majibu haya ni ya Yohana, tumpelekee mwenye nayo.
If these answers are for John, let us take them and give it to him.
Walipomwambia Yohana kwamba tumemkuta Yesu ametoka kuhubiri,
When they told John that they seen it, Jesus,
tulipomuuliza wewe ndiwe au tutarajie mwingine,
and they will say, when we asked him, are you the one or we expect somebody else?
hajatuambia kama ndiye au siye, ametueleza kazi.
He didn't tell us who he is. He said he didn't tell us who he is.
Ametuambia vipofu wanaona, viwete wanatembea, sijui nani wananana.
He told us the works that is done. He said that the blinds are receiving the sight, the deaf are hearing.
Yohana kasema yes,
And John said, this,
kama kazi hizi zinafanyika
if these works are being done,
basi ndiye yeye,
that is the one.
kwa sababu ndio kazi alizotabiriwa.
Because that's the work that was prophesied about him.
Kitabu cha Isaya 61 kimetabiri
In the book of Isaiah chapter 61, the one.
kwamba roho wa. Ndio maana sasa hivi tunauliza maswali.
And that's why we ask questions today.
Wewe ambaye unatumalizia oksijeni hapa kanisani,
You who are using our oxygen here in the church,
alafu hatuoni mabadiliko yako ya kiroho.
and we don't see any changes in your life.
Kule nyumbani watu wanateseka na wewe, zile tabia za kipagani bado zinakufuatilia wewe.
At home, people are suffering because of you. And all the characters of the pagan are still following.
Ndio tunauliza, Yesu uliye naye ndiye au tumtarajie mwingine?
And I'm asking you today, who is the Jesus you have in you?
Kama ndiye, mbona tabia hazijabadilika?
If it is the one, but why your characters don't reflect him?
Mbona bado kisilani kiko pale pale?
Amen.
Mbona makasiriko yako pale pale?
Because you are still have the same anger you had before.
Mbona bado una wivu ndani, hutaki mafanikio ya watu?
Because why you are still jealous?
Mbona bado roho yako ni mbaya?
Why your heart is still bad?
Unatupa maswali
You give us the questions.
kwamba Yesu uliye naye munayaona na mabadiliko.
Jesus changed the person. And you see the changes.
Mabadiliko yanayoyafanya Yesu huwezi kuyaficha.
Well, the changes that Jesus brings in the life of people, you can't hide them.
Lakini sasa tuna vijana wanafanya vitu vya ajabu kabisa.
We have the youth that they're doing things that are, you can't believe it.
Kuna vijana tulitoka nao Afrika walikuwa watakatifu.
The youth that we came from Africa with, they were righteous.
Walikuwa hawanywi pombe.
They were not drinking.
Siku hizi tumekuwa tulevi mpaka shetani mwenyewe anasema,
And now they are drunkards. They are drunk at the point that the devil said,
kama mimi mnasema shetani mimi ni muovu, mbona kuna watu wameni overtake?
if you said me, I'm Satan, I'm better. You see, this has overtaken me.
Yaani wanafanya vitu kuliko shetani mwenyewe.
They do more things than the devil.
Hai. Kuna kijana mmoja wiki mbili zilizopita nilikuwa nazungumza naye hapa Marekani.
There is one young man that I was talking to 2 weeks ago.
Akasema, Pastor, niombee sana.
And he said, Pastor, pray for me.
Nikasema kwa nini?
Why?
Akasema kila nikishika hela akili inaruka.
When I receive the money, I lose my mind.
Anasema nikitumia tumia zikiisha akili inanirudi.
And when I finish using my money, my mind will calm down.
Akasema ndio nakumbuka kwenda kanisani,
And that's when I will remember to go to church.
ndio natulia na mke wangu.
And that's when I will sit down with my wife.
Lakini akasema nikitumika nikitumika
So he said, when I work, I work.
mpaka nikafanya na overtime, hela zikaingia,
And I do overtime. And the money will come.
kichwa kinavurugika,
And my mind get lost.
naanza kuwaza wanawake wengine.
And I'm start thinking about other women.
Nasema kuna pombe sijawahi kunywa, ngoja nionje.
And he will say that there's some kind of
Ndio anasema nimeshikwa na polisi mara mbili.
drink that I have ever tried. He said, I already been stopped by police twice.
Unajua nchi ya Marekani,
You know, in America,
kwa wale ambao hamjui historia,
those who do not know the story,
hii nchi ilikuwa ni nchi ya Kikristo.
this country was a Christianity country.
Zamani kila ofisi ya serikali,
Because in every office of government,
zile tiles za chini ya ofisi
all the basement,
zilikuwa zimeandikwa amri 10 za Mungu.
it was the Ten Commandments.
Yaani walitengeneza nchi hii mtu uishi maisha matakatifu.
They had made this country to live a righteous life.
Ndio maana hawakuambii usinywe pombe,
And that's why they don't tell you not to drink.
ila wanasema usiendeshe gari ukiwa umekunywa pombe.
They tell you that do not drive while you are drunk.
Na wanajua hakuna Mmarekani anayetembea kwa miguu.
And you know there is nobody in America walk.
Wanajua wote mna magari.
They know you have a cause.
Sasa kama wanasema kunywa pombe ila usiendeshe ukiwa umekunywa, wana maana gani?
So if they tell you drink but don't drive while you're drunk.
Anasema walinikamata mara ya kwanza,
And he said they stopped me once and they tested.
wakanipima kipimo, wakagundua na alcohol iko juu.
They find out the level of the alcohol was high.
Anasema wakanikamata wakaniweka ndani.
And they took me to jail.
Anasema kutoka tu mule ndani
And though just to get out of the jail,
nilitoa dola 10,000 za Marekani.
I paid $10,000.
Na bado kesi iliendelea, nikalipa na maroya sijui na manini.
And the case was still on. I had to pay the lawyer to get that cleaned up.
Akalipa, akachangisha na ndugu zake,
And I paid. And I asked my friend to give me some.
wakamlipia, wakamaliza kesi.
I asked my friend to help in that and they paid.
Anasema ndugu zangu wakanikalia kikao, wakasema kuanzia leo uache pombe.
And then my friends got a meeting. They sat me down and told me that leave the alcohol alone.
Wakasema mtu unaenda kanisani alafu unakuwa mlevi, unaona sasa aibu hii.
And they said that we do in the church. You don't see this is bad?
Akasema ni kweli nitaacha.
He said, I'm going to stop.
Akasema nilipunguza kidogo kama mwaka, miaka miwili.
He said, I reduced a little bit for 2 years.
Akasema hela zilipoongezeka tena,
And when I got the money again,
nikasema nitakunywa kidogo tu.
I said, I will be drinking just a little.
Pombe ikaninogea, ikaninogea, akanywa sana.
And the little I was drinking, I continued to drink, and I went up again.
Na kwenye state yao kuna hii mnaita snow, hii nani.
Yeah, the snow. Yeah, baraf.
Kwa hiyo Wakati wa snow mnajua magari ukishika breki linatereza, usiposhika linatereza.
And you know the time of the snow, the winter time, when you break
Kwa anasema ikatereza, akagonga gari ya mtu.
it, the car will keep it sliding.
Yule aliyegonga akapiga simu polisi
And the one who got a hit called the police and say that there's somebody just hit my car.
kwamba kuna mtu amenigonga hapa. Polisi walipofika hawakuangalia snow, wakaangalia snow ya ulevi.
And when the police got there, they didn't check the snow the way they ran out to check the level of the alcohol.
Kwa hiyo wakaiona snow ya ulevi. Akasema nimegonga kwa sababu imetereza.
He said, I was religious, but you haven't met Christ.
Umejiunga na kanisa lakini hujakutana na Kristo mwenye kanisa.
You have joined the church, but you haven't met Christ.
Nikamwambia kuna tofauti kuwa mshiriki wa Dr. Raymond na kuwa mshiriki wa Yesu Kristo.
There is a difference between the believer of Dr. Raymond and to believe in God.
Unapaswa uwe mshiriki wa Kristo unayechungwa na Dr. Raymond, anayechunga kwa niaba ya mwenye kanisa.
And it's a good thing that you meet Christ that is on top of the church.
Watu hawajakutana na Kristo,
Those who are made Christ,
ndio maana maisha yao yanatusumbua,
those who have met Christ, their life are bothering us.
ndio maana wanatupa wakati mgumu.
They give us a hard time.
Unajua hakuna kitu kigumu ambacho wachungaji wanapitia
There is nothing hard that the pastors go through.
kama kuchunga watu hawajakutana na Kristo, alafu yeye anawachunga kwa niaba ya Kristo, watu ambao hata hawajawa wa Kristo, anachunga kwa niaba yake kondoo ambazo sio za mwenye kondoo.
So it's very hard for the pastors that they are pastoring the people that who have met Christ, and that they do the work for God, but these people have not received the Christ.
Kuna lugha nilitaka kutumia lakini sio nzuri.
There is a language that I was going to use, but I'm not going to use
Na kwa sababu nategemea mtanialika tena,
because I want you to invite me again.
kwa sitaki kutumia hiyo lugha nisije nikakosa mwaliko.
So I don't want to use that language so that I don't miss another invitation.
Kwa sababu nilitaka kusema kuna tumutu mchungaji anachunga,
Because I was going to say that there are some people pastoring.
sio tukondoo, ni tumbuzi kabisa.
They are not the sheep, but they are goats.
Sasa hizo ndio lugha za kusema.
That's the language that I was telling about. I'm not going to say this.
Sitasema kuhusu tumbuzi tunachosumbua kanisani.
I'm not going to say about the goats that are bothering the church.
Labda yeye mwenyewe mchungaji aje aziseme mbuzi zake.
I'm a pastor, speak about that. I'm not going to do it.
Mimi nataka niondoke hapa, moyo wangu ni mweupe.
I want to leave this place with my heart that is good.
Niwe sijakwaza mtu yeyote.
Amen.
Kwa hiyo tule tumbuzi ambato tuko hapa,
So those who are the goats,
muwe na amani, sitawasema.
I'm not going to talk about have a peace.
Lakini kuchunga uto tunasumbua.
But to pastor those goats is very hard.
Unajua nilikuwa nawaambia huko wakati nafundisha viongozi, nilikuwa na semina na viongozi.
I was teaching the leaders somewhere else.
Nikasema hakuna kitu kigumu kama kuwa mchungaji wa kanisa.
There is nothing harder than being a pastor of the church.
Unachunga waumini walio kanisani.
And you pastor the believer that are in the church.
Huwaoni wakitoa sadaka,
And you don't see them offering.
hawatoi hata cha kumi,
They don't give the tithe.
michango hawachangi,
When you get to fundraising, they don't.
lakini kanisani kila siku wapo.
But every Sunday, they are in the church.
Alafu wakipatwa matatizo
So when they get into the problem,
ni wa kwanza kumwambia pastor nimelazwa.
they are the first one to say, I'm being hospitalized.
Ni wa kwanza kusema pastor nimefiwa.
They are the first one to say, Pastor, I lost my relative.
Ni wa kwanza kusema ndugu yangu Afrika amekufa.
I have lost somebody in Africa.
Wanataka matumizi ya sadaka wasizozitoa.
They want you to give them the money from the church, but they don't pay.
Sasa watu wa namna hii, ni vile mimi ni mgeni.
So these kind of people, it's just because I'm new here.
Nisingekuwa mgeni, ningesema hawa nao ni majambazi wa staarabu.
If I was not new here, a visitor, I will say these are the thieves.
Ningesema hawa nao ni wezi wa staarabu.
I will say these are the thieves.
Wanataka kutumia jasho la watu Wakati la kwao hawaliweki kwenye vikapu.
They They want to use the work of other people, but they don't want to bring their money, but they want to bring somebody else's money.
Sasa wewe ukiumwa unatupigia simu tuje kwa pesa za nani?
So you are calling us to come on the money of what?
Wewe ukifiwa tununue vyakula kwa pesa za nani?
So when you lost a relative, what kind of money, where you going to get the money to buy the stuff you want?
Anyway, mimi sitaki kusema wewe ni mwizi kwa sababu mimi ni mgeni.
I don't want to say that you are a thief because I'm a visitor.
Najua unawaza kunibariki na dola, sasa nikisema nitazikosa.
I'm thinking that you're going to bless me, so I don't want to say that you are a thief.
Kwa sababu watu wa namna hii ni wasumbufu.
So these kind of people are bothering us.
Tena wengine pastor, ngoja nimalize tu hapa hapa.
Let me, Pastor, finish here. Some of them,
Kuna wengine tuko nao hapa kanisani.
we have some of them in the church.
Yaani vitu vya ajabu.
They are very, very ridiculous.
Sadaka hawatoi hapa.
They don't give the offering here.
Wanasema wanapeleka Afrika.
They will tell you they give the offering to Africa.
Utasikia mimi na mchungaji wangu yuko Burundi, mimi na mchungaji wangu yuko Kongo, mimi na kanisa langu liko Afrika.
I have a pastor in Burundi. And then I have a pastor in Congo. I have my church in Africa.
Sasa tunamuuliza kama kanisa lako liko Kongo na Afrika, kwa nini wakati wa siku ya Mungu siende? Mbona ndege zipo? Uende ukasali huko urudi, usali huko urudi.
So
Yaani sadaka unapeleka Afrika, cha kumi unapeleka Afrika, lakini ukipatwa matatizo unakuja kwenye makapu yetu. Sasa ndugu, kila mtu ale alikopeleka mboga.
Unaweza kuuliza kwa nini kifika. You might ask yourself, why is when it gets a Sunday, you don't take the airplane and go to church in Africa on a Sunday where you pay your tithe and everything. But when you get the problem, you always come to the pastor and say, Pastor, I have lost my relative, I lost this, and you expect to get the money from the church.
Mwangalie jirani yako, mwambie we mchungaji wako ni nani?
Look at your neighbor and ask him, who is your pastor?
Muulize, unamjua jina lake mchungaji wako?
Do you know the pastor's name?
Muulize, una namba ya mchungaji wako?
Do you have the number of your pastor?
Mwambie, muulize, simu yako imewahi kutuma kale kakesha kwenda kwa namba ya mchungaji?
So have you sent some money to your pastor?
Unajua kuna wengine ni kutambulisha tu, pastor wangu ni yule wa upande huu.
They will be, okay, they will be telling you, my pastor is the one.
Lakini matumizi na pesa na vitu gani Afrika?
So all the money that you be sending to Africa.
Kwa hiyo huyu anakuwepo tu kama mdoli.
So he is just right there. He be like, he be just there.
Hatusemi msitusapoti watu wa Afrika.
We're not talking about don't help our people in Africa.
Support ni kitu kingine.
Supporting is another thing.
Lakini sadaka lazima iletwe kwenye madhabahu yako.
You know, the offering has to be brought to the altar.
Cha kumi kinapaswa kuleta mahali unapokula neno la Mungu.
You have to bring the tithe where you eat the word of God.
Anasema leteni chakula kiwemo gharani. Manake gara ni kitu kinachotunza chakula unachokula. Huwezi ukawa unakula hapa alafu unapeleka kwenye magara mengine.
He says it, bring the offering and the tithe in the house of the Lord.
Afrika kama unawasupport, unawanunua keyboard, magitaa, unachangia ujenzi, unachangia nini, ni sawa.
Helping the people in Africa, like buying keyboards, to pay when they...
Lakini make sure madhabahu yako inatambua sadaka.
So you have to make sure that the altar that where you eat has that receive the money.
Sasa nilikuwa nasema kuna vitu vinaumiza.
There is something that makes us pay.
Kwa sababu pastor unawafahamu memba zako, unawajua kwamba wanatumika, wengine unajua na salari yao, na wengine unajua wanapokea siku ya pili, wengine siku ya tatu, wengine unajua wanapokea baada ya wiki mbili.
I know pastor knows everybody. You know they all work. And you know some how much they make. And you know what the days they receive their money. And you know some receive their money, they get paid after 2 weeks.
Unasimama hapa mbele ukijua huyu kapokea tayari.
So you stand here praying that they will receive some.
Unakazana, wana sadaka, wakati wa sadaka.
Or you always be like, oh, bring the tithe, bring the offering.
Unakuta mtu kauchuna tu.
And then you see somebody standing there or sitting there.
Unasema jamani, sijui kama tumeelewana, sadaka, sadaka.
And then you will say, I don't know if you understand me.
Na kuna wengine unawaangalia unatamani wataje na majina kwamba we fulani
And then And some of them, you know their name, you might want to mention their name.
Ulipokea jana sadaka, sadaka, sadaka.
And saying that you have received the tithe, you have paid yesterday.
Unataka umwambie, cha kumi, najua ulichukua jana cha kumi.
And then you be like, I know you got to pay the yesterday. Okay, bring the tithe, bring the offering.
Na wachungaji wanaumia ndani tu.
And the pastor, they have a pain inside.
Maana akikugusa siku hizi tu kanisa ni twingi.
Because they know if they speak about to you, so many churches.
Akikugusa umehamia ka kanisa kengine.
So you will move it to another church.
Maana tu kanisa twa Wakongo, twa Waburundi, twa Warwanda ni twingi.
Because there's so many churches of people from Africa.
Na kila mchungaji anategemea wale wale. Wakija wahamiaji anategea airport nitaokota wangapi.
So when the people come in America or they move it to another state, they'll be waiting to see who they're going to come to their church.
Ukiwapata unawalea kama mayai.
So when you receive them or you pass them like the egg.
Wakristo wengi wa Marekani wametengenezewa tray la mayai.
So you know the people here in America or the Christians, they want to be pastoring like they're fragile.
Yaani wanaweka kwenye tray kama mnafahamu tray la mayai.
Yeah, that is like they are in the tray of the eggs.
Wakristo wa Marekani hawataki waguswe.
So the Christian in America, they don't want to be touched.
Hawataki wakemewe.
They don't want to be rebuked.
Wanataka uhubiri injili ya juu kwa juu.
They want you to preach over and over, pass over, and tell them God loves you.
Waambie Mungu anakupenda. Alikutendea muujiza kukuleta Marekani.
He has done a miracle to bring you to America.
Mungu alifungua milango.
He has opened the doors.
Amekubariki na kazi.
He has blessed you with the job.
Ndo wanasema sema papa.
And there will be, oh, speak, pastor, preach, pastor, preach.
Wanasema preach preach papa.
They will be like, preach, pastor, preach.
Hey!
Hallelujah.
Hey. Na wachungaji wetu sasa kwa kuwa wako hapa sitaki kusema.
And our pastors, because they are here, I'm not going to say.
Sitaki kusema kwa sababu wako hapa.
I won't say because they are here.
Mnataka nije nikose mwaliko?
Do you want me not to have another invitation?
Sitaki kusema kwa sababu nilitaka kusema hivi.
But I don't want to say, but I was going to say this.
Wachungaji wetu hata hawafuatilii huyu kondoo aliyekuja akatoka wapi.
They don't even look at the background where this Christian came from.
Hawafuatilii matatizo ya huyo kondoo ni kitu gani.
They don't even look what the problem behind of these people.
Unajua wenzetu madaktari wametushinda.
You know, some of the doctors, they failed to treat them.
Dokta akimuhamisha mgonjwa
You know, when the doctor make a transfer,
anamhamisha na faili lake,
they transferred with the person with the file.
kwamba huyu alikuwa anasumbuliwa na magonjwa haya,
They will mention it, this person had this problem.
tumeshughulika, tumefikia hapa,
We have done this such a things.
lakini sasa ni kama na appeal, anakata rufaa.
So at this point, we can't continue here.
Kwa hiyo dokta mwenzangu, pokea faili lake, lakini ujue anasumbuliwa 1 2 3,
We make a transfer. They will say, oh, doctor, our doctor, receive this file.
ili ujue uanzie wenzio walipoishia.
This person is suffering from this. Then you will know where the other doctor stopped it.
Lakini sasa madaktari wa kiroho
But the spiritual doctors,
mnapokea wagonjwa bila kuuliza mafaili yao.
they receive the sick people without asking the file.
Mungekuwa mnapewa mafaili kwamba kakondoo kanakokuja hapo baba hakatoi zaka, hakatoi shukurani, hakahudhurii maombi.
Because you receive the believer, they don't ask it for.
Ukisema tufunge kanakula chakula kutoka Januari mpaka Disemba, yani kanapaswa kapewe yani cheti cha mraji bora wa mwaka,
Amen. Amen. They don't even get the fire.
ili pasta ujue napokea kamutu hakataki maombi, napokea kamutu na hakatoi sadaka, kameona wasichana wako hapa, njia ya kuwapata ni kujiunga na hiyo chachi.
So you know, Pastor, you receive somebody who do not like a prayer. You have received a prostitute. Maybe he sold how many girls you have here. So the way to get to those girls to come as a Christian.
Munapokea kapepo ka umalaya.
And the way to get to those girls is to go through the way of being a believer in the church.
Mnashangaa kwa mwaka mmoja
And you'll be surprised in the whole 1 year.
amefagia tusichana tote,
You find in 1 year, he already gathered all the girls in the church.
tusichana tote amepita nato.
So he has already gathered all these girls in the church.
Aka nakaambia nitakuoa.
And he will tell this one, I will marry you.
Na wasichana walivyo na vichwa mbovu tutazungumza siku ya Jumatatu.
And because of the girls, they have their mind messed up somehow.
Kwa sababu Jumatatu tutakuwa na agenda yetu vijana.
We will continue Monday because we have a youth on Monday.
Tutazungumza tuwe tusichana ambacho fuse zimeungua.
We will talk about these girls that their mind are messed up.
Yaani kijana kisha sema tu nitakuoa.
When a guy said that I will marry you,
Kabinti kanafungulia milango, madirisha, kila kitu.
she will open all the doors.
Kanasema si amesema kwamba he is my husband to be.
Because he said that he's going to be my husband to be.
Kajinga kabisa wewe. My husband to be.
You are losing your mind.
Ndio unaenda kwa nyumba yake, unamsafishia nyumba, unamosha vyombo,
Because he has said that, that's why you go to his house, clean dishes and everything.
unapika chakula, alafu mnakula, alafu mnakula.
You cook and you eat. And you eat again. You know what he means.
Sasa
Amen.
ai,
Amen.
usilete tafasiri nyingine.
Don't bring another translation, okay?
Nimesema yani wanakula lunch alafu wanakula dinner.
He meaning that if they will eat and they will go in bed.
Alafu Jumapili tu
Because the pastor received somebody without requesting all the information.
angepokea na faili, angejua namna ya kukasaidia.
If pastor have received the person with all information, he will know the way to help the person.
Kwa sababu alisema nimepokea kabinti kapya,
So he said that I have received a new girl in the church.
kumbe ni kabingwa kakuangusha wanaume.
But it's a wicked girl you ever seen before.
Maana kuna tubinti kutumika hatutaki,
You know, there are some girls, they don't want to work.
ila tunataka smartphone,
But they need a smartphone.
kanataka magauni ya maana.
They need expensive dresses.
Utayatoa wapi?
So where you going to get those expensive dresses if you don't work?
Kutumika utumiki, kusoma usomi, upo tu pale nyumbani kama mdoli wa kizungu.
If you don't work. You don't want to go to school. And you are there at home sitting.
Ai.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo turudi kwenye somo letu.
We are going back on our lesson.
Kwa hiyo tunapohubiri,
So when we are preaching, our target or our aim
lengo letu ni kwamba maisha yako yakichange na kubadilika
is that your life will be changed.
ni faida kwetu sisi,
We are beneficial.
sio tu kwa sababu ya wewe kwenda mbinguni.
It's not just you to go to heaven.
Mbinguni utaenda,
Heaven will go.
na mbinguni ni kwa baba yako.
And heaven is your father's house.
Ukiamua kwenda nenda, ni kwa baba yako.
If you decide to go right now, go. It's your father's house.
Usitutishe kwamba mimi I'm going to heaven.
Don't make us scared that you go to heaven.
Heaven is your daddy, daddy yuko huko mbinguni.
I know your daddy is in heaven.
Sasa unatutishia nini?
So why you make us wonder, scare us?
Sisi tunataka ubadilike ili sisi tufaidike.
All we want you to change.
Kuliko unatupa mapressure.
So because you're giving us the pressure, or
Wachungaji wanapata pressure
they get a pressure.
kwa sababu ya hawa memba ambao hawana mchungaji, hawana mtu, yani huwezi kujua yeye anasali wapi.
Because of these people who do not have the pastors, you can't even know where they fellowship.
Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani,
I was telling people somewhere else,
unajuaje pastor kwamba huyu memba ni wa kwako?
how, pastor, do you know this member is yours?
Kuna vipimo unavyoweza kuwapima
There are some tests that you need to run in order to know.
kwamba huyu memba ni wangu,
In order to know this member is mine,
huyu memba ni homeless,
or this member is a homeless.
kwamba hana kwa kwenu. Yani
They don't have nowhere they fellowship.
kuna memba ambao ni homeless.
There are some members that are homeless.
Uliwahi kumuona homeless ananunua makochi mahali?
Have you ever seen a homeless buying the couches?
Umewahi kuona homeless ananunua sofa?
Have you ever seen a homeless buying sofa?
Uliwahi kuona homeless ananunua vitu mbalimbali?
Have you ever seen a homeless buy anything?
Kwa sababu yeye anachoshughulika ni chakula.
Because what they worry about is just the food.
Habari ya kiti cha kukalia, habari ya meza, habari ya vitanda, yeye ashughuliki, maana ni homeless.
They don't need a seat. They don't need a table. They don't need a bed. They don't get it. They don't think about that they're homeless.
Wakristo ambao ni homeless
The Christians who are homeless, you will see them and they will understand.
utamuona tu hashughuliki na chochote kanisani.
They don't get involved in anything in the church.
Amesali hapa miaka,
He has a fellowship in the church for a long time,
lakini hana hata kitu kimoja alichonunua yeye.
They don't have even one single thing they have bought in the church.
Yaani akiangalia humu ndani wamenunua vyote wenzake.
When they look in the house of God, they see that there's some other people bought.
Anajua hii spika alinunua fulani, hii alinunua fulani, hii maiki ya fulani, hii feni ya fulani, hivi viti vya fulani.
The speaker has bought by somebody, the mic has bought by somebody. The seats have been bought by somebody.
Yeye ni kukaa
So they all sit there and they dance and they go back home homeless.
na kucheza na kurudi nyumbani homeless. Hajanunua chochote.
They haven't bought anything in the church.
Mwangalie jirani yako, mwambie usimchukie Mgogo.
Look at your neighbor. Don't hate Pastor Mgogo.
Mwambie usimchukie Mgogo.
Don't hate Pastor Mgogo.
Mwambie Mgogo hakujileta mwenyewe.
Pastor Mgogo didn't bring himself by himself.
Mwambie Mgogo ni sisi tumemuita.
I tell Pastor Mgogo, we brought him here.
Mwambie Mgogo sisi hatujamwambia cha kusema, tumemwambia uwe huru.
We told Pastor Mgogo, preach what you want to preach about.
Mwambie sisi ndio tumempa thimu ya mahubiri, mtaijua kweli nayo itawaweka huru.
We didn't tell him what to preach. Because the theme of today is we will know the truth, and the truth will make you free.
Mwangalie jirani yako kwa upendo na kutabasamu.
Tell your neighbor in a lovely way.
Mwambie hebu nionyeshe ulichonunua wewe kama wewe.
Tell your neighbor in a lovely way, show me what you have bought here in the church.
Mwambie niambie ulichokifanya wewe kama memba wa church hii.
Tell me what you have done in the church as a member of this church.
Mwambie kwa upole kwamba hivi wewe sio homeless kweli,
Tell them in a lovely way that are you not a homeless?
ambaye hujachangia chochote.
Have you contributed in anything?
Yaani kila kitu unachokiangalia kinakwambia shut up.
Everything you're looking at, it tells you that you didn't buy me.
Ukiangalia singboard huko juu
When you look at all of these fans and everything,
inakwambia unaniangalia, umechangia.
they tell you that why are you looking at me? You didn't contribute.
Ukikalia kwenye kitu na geuka geuka,
When you are sitting on the seat, the seat will tell you.
kiti kinakwambia kaa kwa kutulia, huna mchango.
The seat will tell you, you have to be careful. Just sit and be quiet.
Ukipata feni na kupulizia kabaridi,
And the fan will be doing its job.
feni inakwambia upoe haraka, hujachangia umeme wala stima.
He said, just relax and you didn't contribute for the power.
Wangapi wanampenda Pastor Mgogo?
How many of you love him, Pastor Mgogo?
Unajua uzuri,
You know the good thing,
mimi Mungu amenipa leseni. Nina license.
God has given me the license.
Amenipa license ya kusema vile ambavyo wachungaji hawawezi kusema.
God gave me a license to speak the things that the pastors don't speak.
Kwa sababu maneno kama haya angesema pastor,
Because the things like this, the pastor will say,
Jumapili kesho angebaki na familia yake.
you know, next Sunday, nobody will be here.
Homeless wote wangeenda kutafuta makanisa mengine.
You know, all the homeless, all those people who are homeless, they will go somewhere else.
Lakini uzuri na kunyosha,
But you know, the good thing, I came here to make it straight.
na unajua sikujui,
Because I don't know you.
mimi hapa narusha mawe gizani,
I'm just throwing the word to you.
maana pastor na wafahamu wote.
Because the pastor knows all of you.
Kwa ndio maana kuna vitu vingine hawezi kusema.
And that's why pastor, there are some things that he won't say.
Uzuri umeniita mimi kichaa nikusaidie.
And that's why we call him to help.
Umeniita mimi kichaa nikusemee kwa niaba.
That's why pastor called him to help, to speak on behalf.
Na ninaomba unialike tena.
And I ask you to invite me again.
Unajua kila nikisimama kuhubiri,
You know, every single time that I stand up to preach,
wachungaji huwa wanafanyaga maombi tu
sometimes the pastors will be praying,
kwamba Mungu msaidie
God, help him,
asiendelee,
so he don't continue.
atanifukuzia waumini.
So because I know he goes out of the church.
Yaani wachungaji wanaona kabisa huyu ananiharibia.
And the pastors will say, oh, this guy is messing up my church.
Kuna mahali nilihubiri,
There is a place that I went to preach.
homeless wa hiyo kanisa
All the homeless who were in the church, I mean the believers.
wakaweka meeting.
And they gather together.
Wakasema kwa hiyo pastor aliona ubaya kutuita ofisini mpaka amuite huyo jamaa aje kutusema.
And they made a meeting, and they say, why pastor had to call this guy? And he told him all this.
Wakamwendea ofisini.
And they went to the pastor's office.
Wakasema, pastor, kwa nini umemwalika mtu aje atuseme?
Why, Pastor, you call somebody to come to speak about us?
Wakasema na umemwambia matatizo yetu.
And you told him all our problems.
Pastor akasema jamani,
And the pastor said,
mmemuona ameongea hata ya kwangu mwenyewe.
you saw him that he was speaking even about me.
Akasema mliniona pale wakati nahubiri niliinama.
So you saw me when he was preaching about my head.
Nilikuwa naomba asiendelee, lakini ndo akawa naendelea.
I was praying that so he don't continue speaking.
Akasema huyu jamaa kichwa chake kimeshindikana.
And they said, this guy, his mind is messed up somehow.
Ni miongoni mwa wahubiri ambao unajua mimi Mungu amenipa mahubiri yangu yako unique.
It's like he's among those pastors who are the preaching that is unique.
Hutayapata kwa mhubiri mwingine yeyote.
You're not going to receive this kind of preaching from somebody else.
Ya kwangu yako unique, yako pekee.
His preaching is a unique.
Yaani unasikiliza huku na tabasamu,
Amen. You listen to and you are laughing.
unasikiliza huku na furahi, lakini yanakutandika kweli kweli.
You are listening to and you are happy. But you still receiving the message. You still receiving the message.
Yanakutandika mpaka unasema haya ndio yenyewe.
Amen.
Mtu mmoja akaniambia, Pastor, badilisha staili ya kufundisha.
And somebody said, Pastor, change the way you preach.
Akasema huu unahubiri watu wanalia.
Preach the way people will be crying.
Nikasema Mungu ana vyombo vingi.
I said, God has so many preachers.
Wahubiri wa kuliza watu wapo.
There are some preachers that will make people cry.
Wahubiri wa kuwafanya watu wanacheka wanafurahi tupo.
The preacher that makes people laugh.
Kila mmoja simame kwenye nafasi yake.
And they let every single preacher stand in his own way.
Nikamwambia usiangalie machozi wala kucheka, angalia matokeo ya yale mafundisho.
Don't be looking at laughing or crying. You have to look at the result of their preaching.
Akasema ila hicho ndio kimenishangaza kidogo.
And that, he said, that's why I'm so surprised.
Akasema hata kama kuna watu ni wagumu kuokoka,
And even if there are so many people who are very hard to receive Christ,
lakini kwenye mikutano yako lazima waokoke.
and I've seen that in your meetings, people or conference, people will receive God.
Nikasema sasa ndio wewe unachotaka watu walie au waokoke?
And I asked him, do you want people to cry or to laugh or to be saved?
Nikasema tunachokitaka ni changes.
And I said that all I want is the changes.
Tunataka mabadiliko kwenye maisha ya watu.
All we want is the changes in the life of people.
Haya mafundisho yameponya ndoa za watu wengi,
These teachings has healed the marriage of many people.
yamerudisha wanaume wengi kwenye ndoa zao, yamekata vidomodomo vya tumama tuvuvuzela.
It has brought so many men back to their marriages. It has brought so many women back home.
Haya mafundisho yamewasaidia familia nyingi.
Amen. This teaching has helped so many families.
Juzi tulikuwa mahali ninarekebisha gari kabla sijaja.
A few weeks or few days before I came to America, I was fixing the car.
Nilikuwa nafanya service ya gari langu.
I was servicing my car.
Kwa sababu kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam ni mwendo wa karibia masaa 12 kwa kudrive.
Because from Mbeya where I live, going to Dar es Salaam is about 12 hours.
Kwa nilijua niko na safari ndefu ya kudrive, nikafanya service.
And I knew that I have a long way to drive, and then I did service on my car.
Sasa akaja fundi mmoja anayefanya service ya magari.
And there came one of the mechanic that was going to service my car. And my marriage was about to fall apart.
Yaani anasema mke wangu alitaka kuondoka kwa sababu ya ulevi.
My wife was about to leave me because of the drunkenness.
Akasema nilikuwa nalewa sana.
I was drinking a lot.
Akasema lakini siku moja mke wangu akaniwekea klipu yako.
But one day my wife put a little clip.
Akasema ulihubiri habari ya walevi wanavyonuka.
You preached it about the drunkard that is thinking.
Akasema ulisema wanawake wote mnaoishi na walevi mna kiti chenu mbinguni,
And you said that when you were preaching, all women who are living with the drunkards, you have your own seats in the heaven.
kwa sababu mnavumilia kuishi na mtu ananuka.
Because you live it and you humble before the people who are stinking.
Ile klipu ilitembea,
That clip run around.
wake za walevi wote walishare kwa waume.
All the people or women who have the drunkards men
Siku moja mtu mmoja aka clip
we're talking about. So they watching your clip.
anasema pointi zao wanazoongea, wanasema
So their points are these.
hivi, huyu pastor
So they say, this pastor,
sisi tumewahi kumjadili mambo yake tukiwa bar.
They say, have we?
Siku nikiamka asubuhi sasa pombe zimeisha.
And the woman was waiting every single morning when I'm good.
Anasema ndo ananiwekea hiyo
And she would put that clip in it.
kwamba wanawake mnaoishi na walevi, kwamba walevi wananuka.
That all women who are living with the drunken men, they stink.
Akasema ile clip ilinigusa.
And he said that that clip touched my heart.
Akasema nikamuuliza mke wangu.
And I asked my wife.
Akasema kwa hiyo na mimi nanuka.
And he said, so do I stink?
Mke wangu akaogopa kuniambia, ila akageneralize akasema hakuna mlevi asiyenuka.
And the woman was scared to mention this. And she said, there is no a drunkard that is not stinking.
Akamwambia na hapa nipo najipanga kuondoka.
And she said, as you see me here now, I'm planning to leave him.
Yule mwanaume akasema kwa mahubiri ya pasta huyu,
And he said, from this preaching of Pastor Mgogo, from today,
kuanzia leo mimi na pombe
me and the drinks or alcohol, we are separate.
basi. Mke wake akafikiri anatania.
And the woman thought the man is
Akashangaa mume wake ametoka kazini amewahi yuko nyumbani.
and he didn't understand that he's talking the truth.
Akasema labda leo hana hela.
And she saw that he spent the day at home.
Akasema akashangaa mwezi, akashangaa mwezi,
Maybe he doesn't have money. And they look, that all month is gone.
mwaka sasa.
1 year.
Akashangaa ameanza kubadilika na kunenepa na kunawiri.
And the man was changing, getting better.
Sasa ndio nimekutana naye pale,
And that day I met him,
akaniambia pastor,
and he said, Pastor,
akasema umesaidia ndoa yangu.
he said, you have helped in my marriage.
Akasema umesaidia ndoa yangu pastor.
He said, you have helped my marriage, Pastor.
Akasema na gari lako tunafanya service free.
And he said, because of this, we're going to service your car for free.
Akasema free kwa sababu umefanya kazi ya maana.
Free because you have done something very important.
Umeokoa ndoa yangu.
Because you have saved my marriage.
Haya mafundisho yameponya watu wengi sana.
This teaching you see now, they have saved so many people.
Ukiangalia simu yangu imejaa shuhuda za watu ambavyo nyumba zao.
When you go through my phone, there are so many testimonies.
Binti mmoja ilikuwa imebakia dakika chache ajiue.
It was one girl, it was remaining a few minutes, she just can commit suicide.
Mbarikiwe sana mnaonibariki.
May God bless you, those who are blessing me.
Unajua mimi watu kunipa hela sio rahisi.
It's not easy people to give me money.
Kwa sababu juzi hapo pastor mmoja tulikuwa kwenye kanisa lake.
A few days ago, I was in somebody's church somewhere.
Akawa anachangisha wale wanaotaka kusupport mchungaji Mgogo.
And he was making fundraising to those who want to help Pastor Mgogo.
Akawa anawapa maiki, kila mtu aseme anachotaka kumsupport Mgogo.
And he was giving the mic to everybody to speak, to say what he want to give it to Pastor Mgogo.
Sasa binti mmoja anasema
And the one girl said,
alipanga kunipa dola 400.
and she was planning to give me 400.
Lakini siku ile nilikemea tu binti tunatodandia waume za watu.
And that day I was preaching about those girls who want somebody else man.
Kumbe kamechukia.
And she came to hate me.
Kanasema ndio nimpe hela zangu huyu.
And she said, I'm not going to give him my money to this man.
Akasema simpi.
I'm not giving to him.
Kwa hiyo mchungaji amechangisha, watu wamechangia changia, yeye anaimba tu wimbo simpi.
And the pastor was giving the microphone to different people, and they say what they were giving to them.
Akamaliza ile harambee ya kunichangia.
And they finished the fundraising.
Mwishoni yule binti akajikuta amekosa raha.
At the end, and that girl didn't have no peace at all.
Yaani pastor anataka kufunga ibada.
And the pastor is about to close the service.
Akasimama.
And the that girl stood up
Akasema naomba maiki.
and said, give me the mic.
Wakampa.
And they gave it to her.
Akasema niseme ukweli.
Let me say the truth.
Nilipanga kutokumpa mchungaji Mgogo.
I have decided not to give Pastor Mgogo anything
Mahubiri yake yameniumiza sana.
because his preaching has touched my heart.
Akasema lakini nimegundua alichosema ni kweli.
But I have realized that what he was talking about is the truth.
Kwa hiyo ngoja nimpe tu hiyo 400 yake.
Let me just give him this 400.
Akatoa shingo upande.
And then she gave it up.
Kwa hiyo mimi mahubiri yangu msiponipa nina amani.
With my preaching, if you don't give it to me, I'm happy.
Kwa sababu ninajua mahubiri yangu hayatengenezi urafiki.
Because I know my preaching doesn't make the friendship.
Yanawanyosha wale ambao hawajakaa sawa.
It's making people straight, those who are done wrong.
Kwa hiyo binti mmoja,
One girl,
najua mmechoka, ngoja nimalize.
I know you are tired. Let me go to the end.
Unajua hawa viumbe usiwasikilize wanachoongea mdomoni.
You know these creatures. Don't you ever listen to them.
Moyoni wanasema Mungu akukumbushe.
They say in their heart, God, let God remind him.
Moyoni wanasema ratiba ni saa 11 mwisho.
They say, if he knew that this is already 5 close.
Sasa mniruhusu nisimulie hiki kisa,
Allow me to speak about this.
alafu tuingie kwenye maombi.
And so we can go in a prayer.
Yule binti anasema zilibakia dakika chache anywe sumu ajiue.
That it was a few minutes remaining for the girl to commit suicide.
Unajua tumezoea kwamba mabinti wanaumiza, wanaume wanaumizwa na mabinti.
We all know that the girls are always getting harmful by the men.
Lakini yeye ilikuwa kinyume chake.
But that was totally different to what we know.
Yeye alimsomesha mwanaume
That girl has paid the school fees for the man
kwa sababu mwanaume alikuwa ni yatima.
because the boy was an orphan.
Lakini upendo ni kama maji ya mvua, unabeba wote.
You know, the love just go anywhere.
Kwa hiyo akamsomesha yule mchumba na mdogo wake.
So she paid the school fees for the guy and the brother.
Mawazo ya yule binti ni kwamba huyu ni my husband to be.
And what she had in her heart was, this is my husband to be.
Kwa alikuwa anatumika,
She was working,
lakini pesa zote zinaishia kwa huyo mwanaume kumsomesha.
but all the money she was using to help the guy for the school fees.
Mwanaume akasoma akamaliza university.
So he studied and finished the university.
Siku ya graduation
At the day of the graduation,
mwana binti alienda akampokee mchumba wake.
so the girl went to receive her fiancé.
Kufika pale akakuta huyo mchumba wake ameweka mikono juu ya binti, wanapigana busu.
By the time she got there, the guy had another girl, they were kissing each other.
Anasema akamuuliza, my love huyu?
And then she asked it, oh, my love, who is this?
Akasema my love nani?
And she said, who is your love?
Akasema nakushukuru kwa msaada wako,
And then he said that I thank you for your help.
ila siwezi kukuoa wewe.
And then he said that I can't marry you.
Akasema huyu ndio mke wangu mtarajiwa.
And then he said, this is my wife to be.
Kumbe hata zile pesa alizokuwa anamtumia
You know, even the money she was giving to him,
alikuwa anakula na huyu.
he was sharing with the girl there.
Unajua pastor, kuna wakati unawaza
You know, Pastor, there sometimes you'll be thinking,
kwamba kama shetani angekuwa na mwili physically
if Satan had the body like we do,
angefanana na nani kama sio huyu kabisa?
who the devil, Satan will be comparing if it's this is now.
Yaani binti ameshindwa kusuka, ameshindwa kupaka vizuri,
You know, the girl had missed it to braid her hair, to do anything she wanted.
anateseka kwa ajili ya kijana. Kaa baba, anateseka kwa ajili ya huyu kijana.
She was suffering just to help the guy.
Alafu huyu kijana anatumia pesa zake kula na maraya mwingine.
But this guy used the money to eat and help that prostitute.
Yule binti anasema nilikaa na maua yangu,
And the girl said, I remained there with my flowers.
anasema mwili wote ulistuck,
And she was like a stationary.
kutembea nashindwa, kurudi nashindwa, nimekaa tu.
She was like paralyzed, could not go forward or back.
Watu wote wamepokea watu wao, wamemaliza, mimi niko tu hapo.
And all the people received their people, and I was there.
Akasema watu wakaja kunishitua, we.
And the people came to wake me up. I was like, I'm sleeping.
Wakasema mbona umenani?
And they said, why are you lost?
Akasema nikawaza haraka,
And I was thinking very quick.
nikasema bora nife.
And I said, I just want to die.
Akatoka hapa akaenda duka la madawa.
And then she left there and they went to the pharmacy.
Afrika tunanunua madawa, yani hamna cha kupima,
Yeah, in Africa, you know, you just buy the pills without asking.
wala muuza madawa hakuulizi za nini.
And then nobody will ask you, why are you buying this?
Lakini sio Marekani.
Not like here in America.
Marekani wanaishi.
So she waited a night so nobody will come to intervene.
Anasema sasa zimebaki dakika chache anywe sumu.
It was remaining a few minutes so she can take the poison.
Kwenye grupu lao ikatuma message na kemea ujinga wa mabinti au watu kujiua kwa sababu ya kuachwa.
And it came in her phone, a clip came that saying that I rebuke those people who, girls that are more from you.
Klipu ikaenda moja kwa moja kwenye moyo wake chwa.
And that went always straight to her heart.
Akasema huyu baba ni mchawi au nini?
And then she said that, is it this man a wizard?
Amejuaje nataka kujiua?
How does he know that I'm about to kill myself?
Lakini akasema aliyenitumia ni mtu mwingine.
But the one who sent it to me is somebody else.
Akasema kumbe ni Mungu anataka kuniokoa.
And she said, probably it's God who want to save me.
Akachukua zile dawa akatupa chooni.
And then she took all the poison and they took it to the bathroom.
Sasa akawa natafuta huyo mhubiri awasiliane naye.
And then she was now looking for that preacher so he can see the preacher.
Kuna klipu zingine zinatembea hazina namba yangu.
You know, there are some people that are running around and they don't have my number.
Lakini zile ambazo ziko kwenye social media zetu kuna namba zinatembea pale.
But those who are on the social media, they have the number at the bottom.
Sasa yeye alikutana na klipu haina namba.
And that unfortunately, she made the clip that didn't have the number on it.
Siku moja akanisikia ninafundisha redioni.
And one day she heard me preaching on radio.
Akasema huyu si ndio baba yule aliyeokoa maisha yangu?
Isn't this the man who saved my life?
Mtangazaji akasema mwishoni nitawatajia namba ya pastor.
And the man on the radio said, I will give you the number of this pastor.
Akasema yes, nilikuwa natafuta namba ya pastor.
And she said, yeah, I got it. This is the number I was looking for.
Tulipotaja akaiandika.
So she wrote down that number.
Nilipotoka redioni akanipigia.
And when I left there, she called me.
Akasema pastor, uliokoa maisha yangu.
And she said, Pastor, you have saved my life.
Mimi nilikuwa nife.
I was about to die.
Lakini niliposikia mafundisho yako yalinikemea nikatupa dawa.
And when I heard your preaching, it rebuked me to the point that I throw the medicine away.
Sasa hivi ni mzima kwa sababu ya mafundisho.
So now today I'm alive because of preaching.
Nikamwambia sio tu kwamba ni mzima.
And I said, you're not just alive.
Nikasema nitakuombea zile pesa zote ulizomlipia yule kijana, Mungu atakurudishia zote
I will pray for you. I will pray for you, all the money paid for that guy. God will return that money to you.
na atakupa na interest ya juu.
And God will give you the interest on top of that.
Nikasema na Mungu ataenda kukupa mwanaume wa maana.
And God will give you a good man.
Si unajua kuna tofauti ya mwanaume
There is a difference between a man
na mwenye jinsia ya kiume.
and the man is just like a man.
Kwa sababu jinsia ya kiume hata vichaa wapo wa kiume.
That you know, when we're talking about even there are cuckoo that are men.
Lakini yuko mwanaume mwenye sifa.
But we're talking about the man that has a good character.
Wamama wanajua kwamba naishi na mwanaume au naishi na jinsia ya kiume.
Women know that I live with a man. They know that I live with a man with a good character, or I just live with a man.
Wamama wanajua.
Women know.
Wewe unakaa na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, hakupeleki shopping, hakupeleki outing, yani mupo mnaishi tu kama,
They know they live with a man from January to December. They don't take him out. They don't do shopping. So they just live it, you know, just that kind of life.
yani hakuletei zawadi, hakuletei nini.
She never brings the gifts and nothing. He never gives you a gift or nothing.
Nawaambiaga wanaume, hata kama mke wako anatumika,
I tell men, even if your wife is working,
hakuna kitu wamama wanapenda
there is nothing women love
kama zawadi kutoka kwa waume zao.
than a gift from their husband.
Hata kama yeye anapenda, ana pesa kuliko wewe,
Even if they work and they got a money and they got more money than you,
lakini ana enjoy kutumia kitu cha mume wake.
they feel so happy to receive something from their man.
Pesa ya mwanaume ni tamu.
The money of the man is very sweetable.
Pesa ya mume ni tamu.
The money of the man is very sweet.
Hujaonaga mkitoka out.
You know, when you go out,
Nilikuwa nawaambia watu juzi, kuna watu wanasema wanawake wanapenda pesa.
I was telling people that women love money.
Mwanamke hajawahi kupenda pesa.
The woman never loved the money.
Mwanamke anapenda matumizi.
The women like to spend money.
Mwanamke anapenda matumizi, hapendi pesa.
Women don't like money, but they like to spend money.
Wanawake mnapenda pesa nye?
Do y'all love money?
Wanapenda matumizi.
But what they like is to spend.
Ndio maana mkienda na mke wako shopping,
That's why when you go to the shopping with the woman,
mwanamke hasumbuki na hela zako,
the woman doesn't like it even to see your money.
wala haangalii tule tukaratasi.
They don't even look at the receipt.
Yeye kazi yake ni shusha hii hapa, shusha.
They tell them, give me that.
Shusha hiyo hiyo ya blue, let.
Yeah, give me that blue one.
Shusha hiyo kiatu kirefu, let.
That full shoe with the high heel.
Shusha hii hapa. Yaani yeye haangalii kama wewe mwanaume ndio unaangalia, unakimbilia kuangalia karatasi.
They don't even look at nothing. The men will be looking at those tags on the cross.
Unasema hii dola
They be looking on the tags and say, this is how much is.
90 na ice.
Yeah, they be say, oh, this is 100. This is their account.
Hiyo wate wahamuhusu.
They don't care how much it's going to be.
Yeye anakuacha upambane na malipo.
That ATM card.
She will leave you there the key.
Yeye anabeba nguo zake huyo.
All she gonna do is to carry the clothes and go.
Anachoomba ni ufunguo, akabonyeze remote, ufunguo, ufunguo.
All she will ask you is to give her the remote car to open the car.
Akifika pale ni twi twi.
And then she put everything in the car.
Anaingiza hapa, anaweka manguo yake, anakaa kwa kiti, anafunga mkanda, anashusha kioo, kwa anabaki tu anajiangalia.
And then I sit down, and then she will bring the mirror in front of it, and then she'll be pulling the mirror.
Wewe umetoka huko umenuna, umenuna.
So you live there.
Hela zote zimeisha.
You live there feeling the pain in your heart.
Ye.
You live with the man with the character or just a man.
Kwa nikamwambia yule binti, nitakuombea
And I told the girl that I'm going to pray for you
upate mwanaume.
to get a man of good characters.
Mungu akajibu,
And God answered the prayer.
akampa mwanaume.
And God gave her the man, good man. The good man.
Mwanaume. Akaniambia, Pastor, Mungu amejibu.
And then she said, Pastor, God has answered the prayer.
Amenipa mwanaume ambaye amelipa gharama zote.
And then she said, God gave me a man that paid all the expenses.
Akasema hivi navyoongea, tumepanga tukimaliza kufunga ndoa,
As I'm talking, we have a plan. And when we finish the wedding,
honeymoon tunaenda Ufaransa.
on our honeymoon time, we go to France.
Tukitoka Ufaransa tutapita Marekani.
So when we leave France, we go to USA.
Tukitoka Marekani moja kwa moja South Africa.
So leaving USA, go to South Africa.
Ndio turudi nyumbani baada ya mwezi mmoja.
And then we go back home after 1 month.
Hivi mwanaume wa honeymoon mwezi mmoja.
So a man at the honeymoon 1 month.
Muulize huyo mama, mlipooana honeymoon
Ask your husband that what was it, how long was our honeymoon?
honeymoon mlikaa kwa wazazi wenu?
The honeymoon you went to your parents.
Badala ya kuwa honeymoon ulikuwa kama dada wa kazi kuosha vyombo.
Instead of being in the honeymoon, you were a girl that working at your house or whatever.
Lakini jifariji, sema bora kuolewa.
But comfort yourself that it's better that I got married.
Kwa hiyo baada ya miezi michache
You know, after few months,
alinipigia
she called me.
akasema, Pastor, yule kijana aliyeniacha ndoa yao ilikaa mwezi mmoja si miwili ikafa.
And she said, Pastor, the guy who left me, their marriage broke up in 2 months.
Akarudi ananiambia, oh, turudiane, alikuwa shetani.
And he said that he came to me and he wanted to get back with me.
Anasema Pastor, nikamtania nikasema kama alikuwa shetani mpeleke kanisani akabatizwe.
He said, I said, okay, you need to go to the church and get baptized.
Mimi lile linalowaka twetwe na haya, kumbe ndio ile.
But I will press the key. So when I press the remote, whatever car that I see the lights coming on, that's the one I go to.
Lakini aliokolewa na klipu ya mafundisho.
But she was saved by the clip of my preaching.
Shetani alijua katika ulimwengu wa roho
But Satan knew in the spiritual realm
kwamba ataishi maisha mazuri.
that she will live a good life.
Alitaka kumaliza,
Oh, he wanna finish her.
lakini mafundisho yalimponya.
But our teaching or my teaching saved him.
Haya mafundisho, mimi sijali watu wananitukana kiasi gani,
Oh, my preaching, I don't care how much people will talk about me.
sijali watu wananishambulia kiasi gani.
I don't care how people are against me.
Ninaowajali ni wale wanaoponywa na mafundisho haya,
Or I'm worrying about those people that will be saved.
kwa sababu mimi ninajua jambo moja:
But I know one thing.
sijaitwa kuwafundisha watu wote.
I have not been called to teach everybody.
Mungu amenipa special kundi la watu
But God has given me a special team people that I'm teaching.
ambalo nikifundisha wananielewa, nikifundisha wanasaidiwa.
That when I'm teaching, they understand me. So when I'm teaching, they will be helped.
Wale wengine wanaotukana nawaambia na wewe hao zina refresh.
So when they listen to my preaching, their mind will be refreshed.
Hao ndio watu wangu, hao ndio nitahubiri usiku na mchana, hao ndio nitatumia gharama zozote kuweka mahubiri kwenye social media,
Those are my people. Those are the people that are preaching to them all day and night. Those are the people that I will use all my expenses to reach to them. So, amen.
kwa sababu wako watu ambao
Because there are some people
wanaponywa na mafundisho haya.
that get healed by my preachings.
Unajua wakati mwingine tatizo wachungaji tunajipa pressure.
You know, sometimes the pastors, we give ourselves the pressure.
Unafikiria Mungu alikupa uwe mchungaji wa watu wote.
You think that God has put you there as pastor to be pastor for everybody.
Yesu mwenyewe alishasema
Jesus himself said,
kwamba kondoo wako ndio wanaoisikia sauti, ndio wanaojua.
he said, your sheep are hear me. They know me.
Kondoo wa mazizi mengine wana wachungaji wao.
You know the other sheep, they belong to some other one.
Ndio maana hamna haja ya kuvunjika moyo.
So that's why there is no point to get broken your heart.
Mtu akisema Dr. Raymond wewe sio pastor,
When somebody said, Dr. Raymond, you are not a pastor.
akisema kwanza huna upako, kwanza hujaitwa na Mungu, mwambie uwe na amani, kakondoka mtu.
Because they said that you don't have anointing. You have not been called by God. Tell them, walk peaceful. Walk peaceful.
Mwambie kakondoka mtu, tafuta zizi lako.
Oh, you sheep, find your own place.
Yuko pastor atakaye kuchunga kwa nguvu zake zote.
There is a pastor who is pastoring you.
Lakini kuna watu Mungu ameniita kwa ajili yao.
There are some people that God has called me for.
Kuna watu nitaomba na kukesha kwa ajili yao.
There are some people that are praying for night day.
Kuna watu nitahubiri kwa ajili yao.
There are some people we have prophesied for them.
Nafikiri rafiki yangu Mungu amekuita kuwaimbia watu wote.
Do you think that God has called you to sing for everybody?
Kuna watu unaimba unatoa na majasho.
There are some people you will sing until the sweat comes.
Ndio kwanza wao wako WhatsApp.
They will be on the WhatsApp at that time.
Unaimba hapa, unaimba.
So when you sing, you sing, you sing.
Yeye yuko Facebook anachati.
Some they will be on Facebook.
Usikatishwe tamaa nao kwamba naimba mbona yule haonyeshi dalili, haonyeshi kama ananisikiliza.
Do not be burdened about this. That those people, they don't show they love me. They don't show that they listen to you.
Wewe komana wanaocheza na wewe, komana wanaoimba na wewe.
Just continue with those who are happy with you. Just continue with those who are singing with you.
Hao wengine wasubiri mwimbaji wao
Those other, let them wait for their singers.
kabisa.
Church,
Wewe hujawekwa kwa ajili ya watu wote.
you're not there for everybody.
Ndio maana natushangaga tu mama tuingine sijui fuse zimeungua.
I'm wondering about these women.
Mume wako anakupenda,
Your husband love you.
watoto wako wanakupenda, eti mama mkwe hanipendi.
Your children love you. But you know, God don't love me.
Sister in law, mawifi hawanipendi.
My sisters-in-law don't love me.
Mashemeji hawanipendi.
Oh, my brothers-in-law don't love me.
Sasa anamwambia mume wake, sasa mimi nitaishije na wewe kama mama yako hanipendi?
And then she returned to her husband, how am I going to live you if your mom don't love me, your father don't love me?
Kajinga wewe, kajinga ka mwisho. Wewe aliyekuoa ni mume wako.
So the one who is married to you is your husband.
Huyo kama nakupenda ndiye wa kwako.
If your husband loves you, that's the one, that's yours.
Huyo mother in law na yeye apende mume wake.
Let your mother-in-law love her husband.
Ao mama wifi na wao wapende waume zao.
And let your sisters-in-law love their husbands.
Wengine sister in law wanakuchukia, wao wamekosa kuolewa.
You
Waambie wakatafute soko.
know, your sisters-in-law, they hate you because they don't have no husband.
Wewe komana mume wako.
You continue with your husband.
Yani hata nguruwe wanakushinda akili.
You know, even the pigs, they have their mind better than you.
Nguruwe
You know, the pigs.
anachukiwa karibu na nusu ya watu duniani.
You know, the pigs, they are hated by the half of the people in this world.
Wanasema ni mnyama haramu,
They said that this is a cursed animal.
hafai,
They're not good.
wanamtukana kila siku.
And they raise them all the time. Or they insult them all the time.
Umeona nguruwe akikonda.
Do you see the pigs, they get skinny, skinny?
Nguruwe anamwangalia yule anayemulisha.
And then the pig will be looking the one feed them.
Nyie wengine mkisema nguruwe ni haramu,
All the people will be saying that the pigs are cursed.
nguruwe anawaangalia tu anaguna.
And the pig will be looking at her.
Lakini akimletea yule chakula anayemfuga na
And then when the one who raised them will bring the food to them, they will be happy.
wale wanaomtukana anaguna tu.
And they'll be looking at those who hate them and they say,
Kwa huyo anayemlisha
So the one who feed them, when it comes, they will be happy.
Na wewe mawifi wakikusema waambie
Even you, when your sisters-in-law say, talk about you, say, Please.
Lakini mume wako mwambie Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be praised.
Libarikiwe sana. Pastor, utanialika tena?
Pastor, are you going to invite me again?
Maana hawa watu wananipenda. Si unaona?
I see these people love me.
Ukiona mtu amevaa suti ameleta hela, wajue falsafa ya kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu.
It's psychologically. So that we know how to live with the other people.
Amen.
Amen.
Kumbuka bado hatujazungumza habari ya yule kiwete.
Remember, we haven't spoken about the story about the crippled.
Ubarikiwe sana dada yangu. Hizo kama sitazihubiri mimi sina shida.
Even if I don't preach about that, I don't have to worry about.
Kwani tuliandikishana polisi?
Do we have a contract with the police?
Unajua nilikuwa nawaambia watu huko nilikuwa nahubiri.
I told people where I was preaching last time.
Niliwaambia paka mwenye akili hamalizi panya nyumbani.
The cat that is smart will never finish all the...
Anaacha panya mmoja wa mbegu.
Amen.
Anaacha
The cat that is smart will never finish all the rats in the house. It will leave one or two in there.
kwa sababu kwa hiyo wale anaacha kwa ajili ya kuzaliana.
It will leave it some for reproduction tactic.
Ndio maana Afrika mnakumbuka, mnashangaa mko na paka ndani.
And that's why in Africa you see you still have the rats in there.
Alafu panya anapita shu.
And the cat will pass by there.
Alafu paka naye anamwangalia.
The rat will pass by there, and the cat will be looking.
Mnasema sasa huyu kazi yake ni nini? Kwa nini kamate?
So why I don't get it?
Paka nawaambia hatukamati mbegu.
So we don't just kill all of them.
Na mimi dokta, na mimi ni pastor mwenye akili.
We got to leave it some for reproductive. I am a smart pastor.
Siwezi kumaliza pointi zote.
I'm not going to finish all the points.
Naziacha zingine za mbegu.
I will leave some for reproductive.
Ili muniambie pastor, rudi tena malizia.
So that you will call me next time to come and finish out.
Hujatuambia habari ya yule mlemavu kwenye kanisa pale.
So that you will call me back so I can tell you that by the crippled.
Kwenye yule kiwete aliyeponywa na kina Petro.
That the cripple that was healed by Peter and John.
Inamisha kichwa chako.
By your head.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa,
Alpha na Omega.
wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Alpha na Omega. Ewe Mungu wangu.
Inamisha kichwa chako mahali ulipo.
By your head, where you are.
Bado swali letu ni lile lile.
So question is the same.
Maisha unayoishi
The life you have been living,
kuna kitu yanawapa watu unaokaa nao.
do you think it's help your people that you live with?
Maana Petro na Yohana
Because Peter and John,
walimwambia yule kiwete
they told the crippled man
kwamba kile tulichonacho ndicho tukupacho.
that all we have, we give it to you.
Wewe kitu gani uko nacho cha kuwapa watu unaoishi nao?
So what do you have in you to give it to other people?
Watu wanaokuzunguka wanapata nini kutoka kwako?
The people surrounding what they get from you.
Maana kuna vitu wanavitarajia kutoka kwako.
Because there are things that they're expecting from you.
Wanatarajia upendo kutoka kwako.
They expected the love from you.
Wanatarajia moyo wa kusamehe kutoka kwako.
They expected the heart that forgive it from you.
Wanatarajia moyo wa huruma kutoka kwako. Nasubiri utatuzi kutoka kwako.
They waiting to fix their problems.
Lakini kama maisha yako hayajawa sawa,
So if your life is still not good,
huishi maisha matakatifu, watu watateseka sana na wewe.
you're not living a righteous life. People still going to be suffering.
Leo nataka niombe kwa ajili yako.
I'm going to pray for you.
Wewe unayesema pastor, neno ulilolihubiri ni la kinabii,
Do you who say, Pastor, the word that you preach today is a prophetic word.
umegusa maisha yangu ya kila siku.
You have touched my life that I live every day.
Kuna vitu nafanya haviko sawa.
There are things that I do that are not good.
Leo nataka kutubu na kuanza maisha mapya.
I want to repent and start new life.
Unataka Yesu anzishe mahusiano mapya na wewe,
You want to make another relationship with God So when you pray, he will hear you.
ili ukiomba akusikie. kwa sababu umekuwa mtoto wake.
Because you are his child.
Ukiwa umeinamisha kichwa chako,
While you still bang your head,
unaitaka nikuongoze sala ya toba,
I will help you with the confession, and you will follow with me.
utanifuatisha maneno haya ukiwa umeinua mkono wako juu
And you raise your hand
kama ishara ya kusema Yesu niko hapa,
that to show that God, I am here.
kama ishara ya kusema Yesu na surrender kwako.
To show that I surrender.
Unifuatishe maneno haya kwa sauti.
And they repeat these words.
Sema, Bwana Yesu, umelituma neno lako, limegusa maisha yangu, nahitaji mabadiliko yatokee kuanzia leo.
Say, Jesus, you have sent your word. Had touched my heart. I need changes. Start from today.
Umenionya.
You have a warned.